Karibu katika mwendelezo, na hii ni sehemu ya 19. Huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu kuzimu pamoja na mbinguni na kushuhudia mambo mengi ya kustaajabisha. Nami ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu sana. Katika sehemu hii ya 19 tutazungumzia kuhusu chumba cha wale waliochafua ngozi zao, yani wale waliobadilisha rangi za ngozi zao. Unaweza kusema wale waliojichubua. Karibu sana. Ndugu zangu wapendwa, nilifunga ndoa wiki 2 zilizopita, lakini jambo baya lilitokea wiki iliyopita tu. Katikati ya harusi yangu niliwekewa sumu. Mara tu baada ya harusi, afya yangu ilizorota. Sikuweza kuzungumza kwa siku 3. Nilihisi kwamba nilikuwa nakufa. Sumu ilikuwa imefika katika viungo vyangu vya ndani na nilihisi maumivu yasiyoelezeka ambayo sijawahi kuyapata katika maisha yangu. Na wasamehe wale watu waliopanga njama ya kuniondoa kwa sababu ya ushuhuda huu na mafundisho haya mazuri. Bila shaka kwa sasa mungekuwa mnazungumzia juu ya kifo changu. Lakini katikati ya maumivu nikasikia sauti ya Bwana ikiniambia, bado una muda mwingi mbele yako na hufi. Maneno haya ya Bwana yalinipa hakikisho kubwa. Sikujua kwamba nitasimama hapa tena kutoa ushuhuda, lakini yule aliye mbinguni aliniambia, utaendelea kutoa ushuhuda na hautakufa. Shambulio hili la hivi karibuni liliniongezea umakini mara mbili. Kwa kweli, watu wa karibu yetu sio marafiki wetu kila wakati. Bwana aliniambia, ikiwa nitakuonyesha mtu aliyekuwekea sumu, hautaamini, kwa kuwa yeye ni mchungaji kama wewe. Ndugu yangu, ninaomba kwamba Bwana wasamehe. Watakapopata maarifa watabadilika. Nataka pia kutumia fursa hii kulishukuru kanisa kwa uwepo wenu kwenye harusi yangu. Lakini hata hivyo, sikufurahishwa kuhusu mapambo ambayo yalikuwa ya kidunia. Ingawa nilikuwa nimevunjwa moyo, sikuweza kufanya jambo kuwaambieni pale katikati ya sherehe ya harusi, kwa vile harutale ni mahali pa kutangaza masuala ya mbinguni. Kanisa linalokubali mapambo ambayo wanawake wanapaka katika nyuso zao halitamwona Mungu. Tunaishi mwisho wa nyakati tunapoona utimilifu wa unabii. Mapambo ya kidunia ambayo nayapinga yalikuwa sehemu ya utaratibu katika siku ile ya sherehe ya harusi yangu. Niliwaona wanawake wenye sura za kupakwa rangi kwenye harusi yangu. Kanisani niligundua kuwa mulikuwa na nyusi na nywele za bandia katika vichwa vyenu. Niliwaona enyi wanawake wa kanisa hili mkiwa mmejipodoa, pia mkiwa mmevalia nguo ambazo zimeacha migongo yenu wazi. Hii inamaanisha kuwa licha ya ushuhuda wangu wa vyumba vingi vya kuzimu, ni wazi kwamba ninyi watu hamko tayari kwenda mbinguni. Mnajifanya kwenda mbinguni, lakini hamko tayari. Harusi yangu ilikuwa kama fursa ya kujipoteza. Nilikuwa nikiwaangalia kila mmoja wenu. Nilifurahi juu ya mahudhurio yenu na huduma, walakini kwa kuwa nitatoa hesabu ya roho zenu, sikuwa na furaha. Ninyi wazinzi, hamjui ya kuwa urafiki na ulimwengu ni adui kwa Mungu?
Kwa hiyo yeyote anayeamua kuwa rafiki wa ulimwengu anajifanya kuwa adui wa Mungu. Sio maneno yangu hayo, mkasome Yakobo 4:4. Akina dada wote wa kanisani walikuwa wamechora nyuso zao wakiwa na mawigi na nywele za bandia. Nilipomtazama mke wangu, niliona kuwa yeye pia alikuwa na nywele za bandia na uso wake ulikuwa umepakwa rangi. Nilipigwa na butwaa. Nilisema moyoni mwangu, ikiwa tarumbeta ingepulizwa sasa, mke wangu ungeachwa. Hata ukining'ang'ania kwenye miguu yangu, nitakuambia, mke wangu, upendo kati ya wanaume na wanawake ni wa ulimwengu, sio wa mbinguni. Hazina ya umilele ndiyo iliyo na umuhimu kwetu. Msininukuu vibaya kanisa. Nilimwambia Mungu, ikiwa nitakufa na somo hii, wacha niwaonye watu hawa kwa mara ya mwisho. Ninataka kuzungumza nawe leo juu ya vyumba vya wale wanaojichubua, wale wanaobadilisha rangi za ngozi zao. Biblia inasema katika Yeremia 2:22, maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Kwa Kiswahili chepesi ni kwamba ingawa unajiosha na sabuni na kutumia unga mwingi wa kutakasa, doa la hatia yako bado liko mbele zangu, asema Bwana Mungu. Siku hiyo usiku Bwana alikuja na kuniambia, lazima nikupeleke kuzimu mara moja zaidi kuwaona watu hao wanaobadili rangi za ngozi zao, wakiharibu ngozi zao. Utawaambia watu wangu wabaki na asili kama vile wakati walivyozaliwa. Walakini watu wanataka kuleta marekebisho kwa uumbaji wangu. Lazima uje nami katika safari hii. Ndugu yangu, ikiwa umezaliwa na ngozi nyeusi, tafadhali baki na asili yako. Wale ambao wamezaliwa na ngozi nyeupe lazima pia wabaki na asili yao. Kwa kweli sikutaka kuungana na Bwana katika uzoefu huu wa kushuhudia mambo zaidi ya kaburi, mambo ambayo hayakuvumilika kwangu. Ulikuwa ukweli zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Nilihudhuria shule nyingi za teolojia za kibiblia, lakini hawakuwa wakiniambia mambo haya. Nilifuata kila aina ya mafunzo, lakini sikuwahi kuambiwa mambo haya. Ilikuwa ngumu sana kwangu kukubali mambo haya niliyoyaona ya zaidi ya kaburi yanayopelekea watu kuzimu. Wakati Bwana alinichukua kutoka nyumbani kwa upesi, kufumba na kufumbua, tulikuwa kuzimu. Tulikuwa juu ya mlima mrefu sana. Niliona ardhi kubwa mbele yetu ambapo kulikuwa na umati wa roho pamoja na ngozi ambazo zilikuwa zikiteketezwa. Walikuwa wakinuka harufu ya kifo ambayo ilikuwa ya kuchukiza na isiyoweza kuvumilika. Mambo haya yalikuwa magumu. Niliona roho nyingi katika mkusanyiko zikitaka kutoroka. Niliona pepo wakiwavuta kuwarudisha kwenye moto. Hakukuwa na njia ya kutoka na kutoroka mahali hapa. Mahali hapa hapakuvumilika, lakini kulikuwa na maelfu mahali hapa. Ndugu yangu mpendwa, ngozi na uzuri ambao watu hawa walitamani duniani ilikuwa duni na mbaya kuzimu. Niliona pepo zikiwafuata, zikiwaongoza kwenye vyumba vya wafungwa vya kuzimu. Huu ulikuwa uharibifu na hukumu ya milele. Walimlilia Bwana, lakini ilikuwa imekwisha chelewa sana kwao. Tulipotua kwenye eneo hili kubwa la moto, niliona mashine ndani ya moto ambazo sikuwahi kuziona katika ulimwengu wetu. Mashine hizi zilionekana kama mashine za kusaga. Niliona meza na kabati ambapo roho za wanadamu zililazwa. Niliona pepo wakiongoza roho moja baada ya nyingine mahali hapa mbele ya kizimba cha hukumu. Niliona pepo wakisoma na kunukuu Mashtaka ya hukumu dhidi ya roho hizi. Namaanisha kwamba wakati watu wanapokufa na kuangukia motoni ni kwa sababu ya mashtaka na hukumu ya Mungu. Mashetani walikuwa wakisoma mashtaka na hukumu iliyoangukia roho hizi ambazo zilishindwa kushika neno la Mungu. Kila roho mahali hapa ilisimama mbele ya mashetani ambao walikuwa wakisoma mashtaka na hukumu. Hii ilikuwa hukumu ya dhamiri ambapo roho zilisikia sababu za hukumu zao za milele. Wakati roho ya kwanza iliposimama mbele ya pepo, walimwonyesha picha zake nne. Picha ya kwanza ilikuwa ya utotoni mwake, na picha hii ilionyesha kuwa alikuwa ngozi nyeusi. Picha ya pili ilionyesha kuwa mtu huyu akiwa mtu mzima alikuwa ametumia bidhaa za kujiremba ili kuwa na ngozi nyeupe, na nikaona pepo likija na begi lililokuwa na mikologo na bidhaa za mapambo, na bidhaa hizi zote zilikuwa zikipiga kelele, haki. Pepo alimwambia mtu huyu, ulijibadilisha mwenyewe kwa kubadilisha rangi ya ngozi yako. Walakini wakati Mungu wako aliumba vitu vyote, Biblia inasema kwamba aliona kuwa vitu vyote ni vizuri, lakini ulileta marekebisho katika uumbaji na kazi ya muumba wako. Lakini mtu huyu alimjibu yule pepo, nilifanya hivyo kwa sababu tu nilitaka kuwa mzuri kwenda na wakati. Yule pepo akamuuliza, je, unajaribu kusema kwamba muumba wako hana hata uwezo wa kukupa kile unachohitaji? Kwa nini hujahudhuria baraza lake ili umwombe akupe ngozi nyeupe? Mtu huyu akasema, ninawezaje kwenda katika baraza hilo? Yule pepo akasema, je, hujui kuwa huwezi kufanya yote unayotaka hapa duniani? Pepo huyu aliweka wazi kuwa watu walikuwa wanashindwa kutambua kuwa hawana uhuru wa kufanya chochote watakacho. Ninamshukuru Mungu kwamba hakuna mtu katika kanisa hili aliyebadilisha ngozi yake kwa kutumia mafuta haya ya kujichubua. Nilikuwa nikitumia losheni hii ya kujichubua miaka mingi iliyopita na nilikuwa nikivutia kweli kweli. Nilikuwa nikitengeneza mchanganyiko wa mafuta na rosheni na tubu mbalimbali. Tulikuwa kama watumwa. Watu walikuwa wakitusifia, lakini pepo huyu wa kuzimu alisema watu hawaruhusiwi kufanya yote wanayotaka kwenye ardhi. Pepo alimwambia mtu huyu, wanadamu ni viumbe tegemezi. Mungu wako alikuumba kwa njia ambayo unatakiwa kuishi ukimtegemea. Ndipo nikamwona huyu pepo mkubwa akipasha mashine kama chuma iliyokorezwa kwa joto kali, na yule pepo akamtia mtu huyu chuma kama jinsi vile tunavyopiga pasi nguo ili kuondoa ngozi yake. Kisha akamnywesha mtu huyu tindikali. Ilikuwa ni mateso ya kutisha na kuogofya. Ni mateso gani haya? Mtu huyu alichomwa kama samaki kwenye wavu, lakini huyu hakuwa samaki, bali mwanadamu mwenzangu, roho iliyopotea. Yule pepo akamwambia, tunaondoa ngozi ambayo muumba wako alikupa ili kukufanya uwe mweupe kuliko theluji. Mtu huyo alipaza sauti, "Ee Bwana Mungu," na akaanza kuomba rehema za Mungu. Yule pepo akamuuliza, unazungumza juu ya Mungu gani? Ni Mungu gani unayemuomba mahali hapa? Kwenye ardhi ulikuwa mwabudu uzuri wako. Kile ulichopenda zaidi ni ibada ya uzuri wako. Mwanaume huyu alimsihi Bwana, lakini alikuwa amekwisha chelewa. Aliteswa katika eneo hili la kutisha, wakati mapepo walikuwa wakimwagikia tindikali, na alikuwa akipiga kelele na mateso yake yalikuwa yakiongezeka. Kisha nikamwona mwanamke ambaye alikuwa akiteswa kama ambavyo mapepo walikuwa wakikata koromeo lake. Bwana aliniambia, Alikuwa akitumia vidonge ili kufanya ngozi yake iwe nyeupe. Mapepo yalikuwa yakimtesa na alikuwa akijikuna matiti yake. Bwana alisema, wakati alikuwa hai, alikuwa akitumia bidhaa za kuongeza matiti yake ambayo yalikuwa yakiwavutia sana wanaume. Bwana alinionyesha mwanamke ambaye alipewa heshima katika wimbo ambao ulikuwa ukisifia uzuri wake. Bwana alisema, alitumia uzuri wake kama chanzo cha mapato kuishi katika ukahaba. Alitoka na watu wa madaraja yote. Matokeo yake aliambukizwa ukimwi. Alitumia kila aina ya sabuni na mafuta ya kujichubua. Alikuwa akimlilia Bwana na kushika picha yake ya ujana wakati ule alipokuwa kwenye kilele cha uzuri wake. Alisema, ole wangu, ulimwengu ulitoa heshima kwa ajili ya uzuri wangu. Bwana, nipe nafasi ya kurudi duniani kurudisha uzuri wangu. Nimepotea milele. Nilimwambia Bwana, je, ni makosa kwa wanaume kupaka losheni? Bwana akasema, huelewi mambo haya. Wanaume wanaweza kutunza miili yao. Wanaume wanaweza kuosha na kutumia mafuta kwa ajili ya ngozi yao pamoja na kutumia marashi. Yote hii ifanyike bila kujaribu kuleta mabadiliko kwa ngozi yao ya asili. Hakikisha haubadilishi ngozi yako. Sipingani na watu kujitunza wenyewe, bali dhidi ya kubadilisha rangi ya ngozi yao ya asili na kujichubua. Wanawake lazima watunze nywele zao za asili, lakini wanapaswa kuepuka mawigi. Hawapaswi kutumia vito vya mapambo au lulu, kwani mimi napinga haya yote. Wanaweza kuchana nywele zao, lakini lazima wasiweke nywele bandia. Huko kuzimu niliona pia miguu ya mtu ambayo ilikuwa chini kwenye mashine. Ilikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitumia mikorogo kujichubua ngozi yake ya miguu. Yule pepo akamwambia, je, umegundua kwamba miguu yako imetongoza wanaume wengi? Alimlilia Bwana amkomboe, lakini alikuwa amekwisha chelewa. Kisha nikaona mwanamke ambaye alikuwa amevaa kope. Mashetani walikuwa wameingiza ndoano kwenye kope zake mbili na walikuwa wakimvuta mahali hapa. Walikuwa pia wakileta kile kinachoonekana kama sindano machoni pake. Bwana alisema, niliwapamba viumbe wangu. Watu lazima watunze kile nilichowapa. Wanapaswa kukaa kama nilivyowaumba na hawapaswi kutafuta mabadiliko ya muonekano wao wa mwili. Hawapaswi kuongeza kwenye kile nilichokiumba, kwani ninapingana na hayo. Wakati huo niliona kikundi cha mapepo wakiongozana na kusema, lazima tufanye jambo. Unajua, watu ni wajinga. Lazima tufanye kila linalowezekana ili kuwazuia kuyafikia maarifa ya kweli. Hebu tutengeneze sheria. Niliwaona wakiandika sheria. Sheria ya kwanza inasema, sio jambo kubwa, si kitu. Nikasikia pepo akisema, hawataona uzito wa matendo yao. Wangefikiria kuwa Mola wao atavumilia matendo yao. Biblia inasema katika Zaburi ya 50 sura ya 21, ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Mwisho wa kunukuu. Tutaishia hapo. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli, ushuhuda wake Aston Adamu Mbaya wa Kongo, aliyepata kuoneshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni.
Ushuhuda huu umeandaliwa na kusimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri. Unaweza ukanipata Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, tafadhali tutafute. Kama una maoni, mapendekezo ama ushauri, tafadhali tutafute. Kama pia unahitaji msaada wowote wa kiroho, maombi ama ushauri, tafadhali tutafute. Lakini pia kama umependa kazi yetu, tafadhali tuchangie sadaka yako ili utuwezeshe kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Unaweza kutumia nambari hizi ambazo pia ndio unazoweza kutumia kwa ajili ya kuwasiliana nasi. Namba ni 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani +255 Tanzania. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali sana usikose katika mwendelezo. Ushuhuda huu haujafika mwisho, bado tunaendelea. Usikose sehemu inayofuata. Asante na uwe na siku njema.